Unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka sikiliza.
Nimepata point, tulia. Nimepata point. Naondoka sasa hapo. Mbona kunwai tu. Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama. Ametoka Simba msimu uliopita, amehamia Yanga. Lakini hauwezi kuhama taifa lako. Unaona linki, eh? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani. Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika.
Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania. Watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani. Watu waanze kujaa. Ikifika saa 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten, wote. Kwa hiyo kuna party, yani kama ukiwahi kuna party unafurahi, afu unaingia uwanjani. Mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Ndio tunaambia wachezaji hapa kwa tunataka tukeshe. Tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu, tujiandae kuja kwenye sherehe siku ya kesho.